Leo bwana, picha yetu inaanzia huku Swahilini huku kwa watu choka mbaya bwana. Tunamuona nani? Tunamuona ubidada anaenda kwa jina la Chitachi bwana. Sasa unaambia ubidada ni mpambanaji kinoma noma, ni kwamba ana fight hadi sio poa bwana. Na biashara yake kubwa ubidada anauza nini? Anauza zake hapa mandazi, na hapa yuko na nani? Yuko na mama yake. Na huyu bidada ni mcheshi hadi sio poa bwana, ni anapendwa na kila mtu hapa mtaani hadi sio poa bwana. Basi bwana, tunakuja upande wa pili, tunamuona nani? Tunamuona huyu mshikaji anaenda kwa jina la Ruben bwana. Unaambia mshikaji ni tajiri kinoma noma, na hapa alikuwa na nani? Na mke wake. Sasa na leo hii moja kwa moja ni kwamba mshikaji alikuwa anapiga simu na alikuwa akihitaji mfanyakazi wa kuweza kufanya kazi za ndani bwana, maana mke wake hapo alipo ni mjamzito, kwa alikuwa anahitaji mfanyakazi wa kuweza kumsaidia mke wake kazi mbili tatu hapa nyumbani bwana. Na uweze amini kwamba mshikaji ili swala la kuweza kutafuta mfanyakazi ameanza nalo toka muda mrefu, lakini ndio ni kwamba hapati mfanyakazi yule sahihi bwana. Basi akanamwambia mke wake trip hii lazima tutapata mfanyakazi. Kwa bidada alikuwa ametulia zake hapa, maana ndio ni kwamba mimba ilikuwa ni mkubwa hadi sio poa bwana. Na mshikaji akamwambia inabidi kesho uweze kujiandaa, uweze kwenda wapi? Uweze kwenda kwa pastor bwana. Si unajua siku ya kesho ni siku ya maombi, kwa hiyo inabidi uweze kufanyiwe maombi mke wangu. Basi bwana, tunaona siku nyingine hapa tunamuona nani? Tunamuona bidada Chitachi bwana, kama ametulia zake kwenye biashara yake hapa kama kawaida, anauza zake nini? Anauza zake mandazi. Wakati moja kwa moja kuna ndingi kama imeweza kutimba hapa bwana. Alikuwa ni hapa mshikaji anaenda kwa jina la John bwana. Sasa na huyu mshikaji ni pastor sasa. Na huyu pastor alikuwa na huyu mwanamama anaenda kwa jina la Naomi. Kama nilivyokuambia Naomi ni mke wa Ruben. Basi moja kwa moja ni kwamba pastor akameagiza zake nini? Akameagiza zake mandazi kwa bidada. Bidada kama amemletea pale pastor mandazi sasa. Ni kwamba pastor kama amechukua zake pale pesa ili ampatie bidada. Lakini bidada huwezi amini kwamba aligoma kabisa kuweza kuchukua ile pesa ya pastor bwana. Akamwambia pastor, mimi pesa yako siwezi nikachukua hata kidogo bwana. Mimi ninachohitaji tu uweze kunibariki mimi pamoja na nini? Pamoja na biashara yangu bwana. Maana najua baraka zako ndio zitazoenda kunifungulia milango yangu mimi siku ya leo. Basi moja kwa moja ni kwamba pastor akasema usiwe na wasiwasi, hebu njoo nikubariki. Moja kwa moja ni kwamba bidada akanabarikiwa pale nani na pastor bwana. Kama nilivyokuambia kwa huyu bidada ni mcheshi kinoma noma, ni kwamba yeye kila mtu mwenye anakutana naye anaongea naye vizuri hadi sio poa bwana, na watu wanampenda hadi sio poa. Wakati huo moja kwa moja tunamuona mwanamama hapa sasa, huwezi amini kwamba kama ametokea kumpenda sana huyu bidada Chitachi kutokana na ucheshi wake, uchangamfu wake, akawa ametokea kumpenda kinoma noma. Na baada ya bidada kuweza kuombewa, moja kwa moja ni kwamba Pastor John akawa ameweza kuondoka zake bwana sasa, na bidada kama amerudi zake pale kuendelea kuuza zake mandazi kama kawaida. Na uwezi amini baada ya muda tunaliona tena lile lile gari limeweza kutimba bidada anapofanyia kazi bwana. Alikuwa ni nani? Alikuwa ni huyu hapa mwanamama Naomi bwana. Sasa nilikuwa bidada kama mfika sasa, jamani mama umerudi tena? Sasa ndio bwana, mandazi yako alikuwa ni matamu kinoma noma, nimeamua niweze kurudi tena. Hebu nipatie tena mengine ya buku. Sasa bidada akasema usiwe na wasiwasi, ngoja nikuletee mandazi bwana. Sasa basi moja kwa moja nilikuwa bidada akawa ameenda zake kwenda kumletea nani? Kumletea mwanamama hapa mandazi. Lakini mwanamama kilichomleta sio mandazi, ni kwamba mwanamama moja kwa moja ametokea kumpenda nani? Ametokea kumpenda huyu bidada Chika hadi sio poa bwana. Sasa kwa bidada Chika kama amemletea pale mwanamama mandazi, I said dada, nikwambie kitu, haya mandazi yangu mtu yote anapokula lazima arudi. Na mimi nilijua tu wewe lazima utarudi, maana pasta imekuwa kawaida yake kurudi hapa. Akamwambia mandazi yako ni matamu. Hivi umesema unaitwa jina lako nani? Sasa mimi naitwa Chita. Akasema unaitwa Chita? Naweza nikakuuliza swali? Akasema ndio niulize. Akasema hivi wewe hapa kwa siku unaingiza shilingi ngapi? Akasema mimi hapa kwa siku mama, mimi hapa naingiza 20,000 kama hali ikiwa mbaya, lakini hali ikiwa nzuri Mungu akibless, huwa naingiza hadi 30,000, ndio kipato changu mimi 20,000, 30,000. Akasema basi swali langu lingine la mwisho, vipi kama ukija kunifanyia mimi kazi na mimi nikakulipa mshahara mara mbili ya huo wenye unaingiza kwa siku? Kwa siku nikakulipa mshahara mara mbili ya huo wenye unaingiza kwa siku. Sio kwa ubaya, lakini nimeona kabisa wewe ni binti mzuri na unanifaa kabisa kuja kufanya kazi na mimi bwana. Na mimi nitakulipa vizuri mshahara, usiwe na wasiwasi. Nitakulipa mara mbili ya huu mshahara wenye unapata kwa siku bwana. Na unaponiona mimi hapa na watoto na pia na mimba hapa nipo, kwa moja kwa moja ni kwamba kazi huwa zinanizidi bwana. Kwa hiyo nimeona niweze kutafuta mfanyakazi wa kuweza kufanyaje, wa kuweza kunisaidia hizi kazi bwana. Naomba mpate kukubali please. Mimi nitakulipa mara mbili wa hiyo pesa yenye unaingiza kwa siku. Bidhaa akasema mara mbili utanilipa? Akasema ndio, mimi nitakulipa na usiwe na wasiwasi, chochote utakachokuna nikitaka mimi nitakufanyaje, nitakupatia bwana. Ninachotaka tu moja kwa moja uweze kufanyaje, uweze kubali kuweza kufanya kazi na mimi bwana. Lakini bidhaa Chita akamwambia mimi hapa naishi na mamangu, kwa hiyo cha kufanya labda uende kufanyaje, uende kaongee na mamangu. Mamangu akiruhusu mimi nije huko, basi moja kwa moja ni kwamba mimi nitafanyaje, nitaweza kuja huko kufanya kazi na wewe bwana. Sasa bidhaa akamwambia hamna shida yoyote, usiwe na wasiwasi, mimi niko tayari kwenda wapi, kwenda kwa mamako. Hata saizi twende moja kwa moja kwa mamako bwana. Na uweze amini kwamba mwanamama Naomi aliweza kutimba moja kwa moja wapi huko akina Chika bwana, ili kuja kuongea na mamake Chika. Na moja kwa moja ni kwamba mwanamama kama ameeleza shida zake pale kwa mwanamama aisee, lakini uweze amini kwamba mamake Chika ni mtu poa kinoma noma bwana, na alikuwa amefurahi kinoma noma, na akana mshukuru Mungu kwa kuweza kumbariki mtoto wake. At least leo hii ameweza kupata kazi ya maana bwana, ambayo ataweza kulipa mshahara mkubwa na mzuri hadi sio poa bwana. Akamwambia mwanangu, hii ni bahati, kuna watu wanatamani bahati yenye umeweza kupata wewe lakini hawajaweza kupata. Si unajua maisha yetu yalivyo hapa nyumbani kuwa ni magumu kinoma noma. Kwa hiyo kama umeweza kupata kazi hiyo mwanangu, mimi nakupa baraka zangu zote uweze kwenda kufanya kazi huko. Na nakuomba mwanangu uweze kuwa na adabu na heshima. Ukaishi na huyu mama kama ulivyokuwa unaishi na mimi hapa nyumbani bwana. Ndio kitu ninachokuomba mwanangu hicho.
Sasa ni kwa bidada akamwambia mama usiwe na wasiwasi, ni kwamba mimi najitambua na nitaenda kufanya kazi vizuri. Ila cha msingi tu mama uweke karibu na simu bwana. Mimi nitakuwa nakupigia pigia simu, si unajua tena mimi nitakuwa nakumisimisi. Lakini mwanamama akamwambia usiwe na wasiwasi, ukiona unammiss mamako basi moja kwa moja utakuwa unakuja kumuona bwana. Sasa basi bwana uweze amini kwamba mwanamama ilibidi amchukue nani, amchukue bidada Chika, na moja kwa moja ni kwamba aliweza kuja naye wapi, kwenye mjengo wake huu bwana. Sasa ni kwamba Chika akawa ametimba zake kwenye huu mjengo, lakini akawa anashangaa mjengo ni mzuri hadi sio poa bwana. Wakati moja kwa moja tunamuona nani, tunamuona mshikaji anaenda kwa jina la Ogu. Sasa huyu mshikaji ni mlinzi lakini ni njunje hadi sio poa bwana. Ni kwamba kama alishikilia pale begi la bidada ni kwamba akawa hataki kuliacha. Mwanamama akamwambia Ogu, hebu weka begi hilo chini bwana. Sasa basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji akawa ameweka zake pale begi na akawa anaondoka zake, lakini alikuwa anamfurahi kinoma noma baada ya kumuona mwanamama ameweza kumletea nani? Ameweza kumletea mtoto fulani hivi nyepe nyepe, mtoto maziwa. Mwanamama akamwambia huyo hapa anaitwa Ogu na huyo hapa ni mlinzi wa humu ndani bwana. Na mpate kumzoea maana ni njunje hadi sio poa bwana. Sasa hata hivyo nimemuona alivyo alivyo, yani inaonekana kabisa ni punguani huyu. Akili zake hazipo sawa bwana. Sasa ni kwa mwanamama kana cheka kinoma noma. Na baada hapo uweze amini kwa mwanamama alimchukua nani? Alimchukua bidada na kama amemleta kwenye hichi chumba bwana. Sasa akamwambia Chika, hichi hapa ndio chumba chako ambacho utakuwa unakaa sasa hivi. Akasema mama, ina maana hichi hapa chumba hichi ndio cha kwangu mimi? Asante, hichi hapa ndio chumba chako utakuwa unakaa hapa. Sasa uweze amini kwamba Chika hakuamini hata kidogo bwana. Baada ya kuletwa kwenye hichi chumba, unaambia chumba ni kizuri na kimepangiliwa hadi sio poa bwana. Ni kwamba yeye amezoea zake kule mtaani analala zake kwenye mkeka, lakini leo hii anakuja anaambiwa kuwa atakuwa analala kwenye bonge la mgodoro hadi sio poa bwana. Si nilikuwa bidada kuamini kile kinachotokea bwana. Akamwambia jamani mama, unajua mimi kule mtaani nilikuwa nalala chini bwana. Kwa mimi naomba kama kuna sehemu nyingine ya kuweza kwenda kulala, naomba mpate kunipeleka mimi niende kafanye niende nikalale bwana. Hii sehemu hainistahili hata kidogo. Siwezi amini kwa bidada alikuwa anadai kwa hii sehemu haimstahili hata kidogo, lakini mwanamama alisema hii hapa ndio itakuwa eneo lako la kuweza kupumzika. Wewe usiwe na wasiwasi na chochote utachokuwa unakitaka utakuwa unaniambia bwana. Na kingine hebu tuende nikakuoneshe jikoni kule ili niweze kukuelekeza mambo fulani fulani bwana. Basi moja kwa moja kwa mwanamama kama amemleta nani, kama amemleta bidada Chika huku jikoni na kana muelekeza mambo fulani fulani. Si unajua tena bidada Chika ni mshamba mshamba kule mtaani wenyewe amezoea kupikia mkaa na kuni bwana. Afu huku mwanamama yeye vitu vyake ni vya kisasa. Ukiangalia majiko ya kisasa, yani vitu vingi sana ni vya kisasa kisasa hapa, na vinatumia nini? Na vinatumia umeme bwana. Kwa moja kwa moja kwa mwanamama kana naogopa asije akamwacha bidada peke yake aje jikoni, akaja mwisho wa siku akachoma nyumba bwana. Sasa basi moja kwa moja kwa mwanamama alimwekeza bidada pale na akamwambia hebu nenda kaoge ili uje uendelee na shughuli zako za kawaida bwana. Sasa uweze amini kwamba kimbembe kiko hapa, bidada bwana amekuja zake kuoga huku, lakini anashangaa alioni bomba linalotoa nini, linalotoa maji. Akanashangaa sasa bomba liko wapi linalotoa maji hapa jamani? Maji yako wapi? Akawa amefungua sehemu pale, akanashangaa sasa hichi tena ni kinini tena hichi jamani? Ile kufungua fungua ese, uweze amini kwamba bomba likawa linatoa maji hapa. Bidada alishtuka kinoma noma, mambo gani haya? Maji yanatokea wapi? Mbona kama kuna mvua? Bidada akanashangaa kinoma noma ili bomba linavyotoa maji juu. Akasema jamani hapana, nimeshaharibu tayari hapa, hebu niende nikamuite mama hapa aje anisaidie. Moja kwa moja nilikuwa bidada kama ametoka, na uweze amini baada ya muda nilikuwa mwanamama kama amekuja hapa ili aweze fanya aje kumuelekeza bidada bwana, maana ndio ni kwamba bidada ni mshamba kinoma noma, yani hata kutumia hilo bomba hawezi hata kidogo. Mwanamama ilibidi pale aanze kumuelekeza, kumwambia hapo unafungua hivi, ukitaka maji ya moto unafungua hapo, ukitaka maji ya baridi unafungua hapa. Ni simple tu, usishangae, utazoea mdogo mdogo bwana. Sasa nilikuwa bidada kana shangaa sasa, mimi nikajua labda nimeharibu, yani hivyo na maji yanatoka juu. Unajua mimi sijawahi onaga mambo kama haya. Mimi nimezoea zetu kule mtaani sisi tunaenda kuchota maji mtoni. Lakini cha ajabu kunakuta maji yanatokea juu. Ah mama, mambo ya ajabu kweli. Sasa nilikuwa bidada alikuwa anashangaa kinoma noma, lakini ndio nilikuwa mwanamama aliweza kufanya, aliweza kumuelekeza nani? Aliweza kumuelekeza bidada. Basi bwana, baada ya muda tunamuona bidada Chita hapa kama amefanyaje? Akawa ameanza zake kazi hapa, kana oshaosha vyombo hapa mambo fulani hivi amazing kinoma noma. Wakati moja kwa moja kama ametimba nani? Akawa ametimba mwanamama bwana. Akamwambia Chika, umeshapika msosi tayari? Akamwambia ndio mama, nimeshapika kila kitu na siko malote lote kama yote. Akasema ah, kikweli wewe mwanangu uko sharp kinoma. Hata hivyo nakuomba upate kufanya haraka haraka, maana ndio hivyo nilikuwa mume wangu ameweza kurudi. Kwa hiyo naomba upate kuandaa chakula uweze kufanya uweze kuleta pale mezani. Na baada hapo moja kwa moja kwa mwanamama akawa ameondoka zake bwana. Sasa na uweze amini baada ya muda ni kwamba bidada aliweza kuleta chakula mezani na mshikaji na mwanamama akawa anaendelea kupata zao pale chakula, lakini uweze amini kwamba chakula kilikuwa ni kitamu kinoma noma. Bidada akawa anaendelea kuwathibitishia kwa hicho chakula ni kitamu hadi sio poa bwana. Mshikaji kuonja kile chakula akasema hii chakula ni kitamu ese mke wangu ese. Hii chakula ni kitamu kama mfanyakazi umepatia kinoma noma bwana ese. Kwa mshikaji akana msifia mke wake kuweza kufanya chaguo zuri la kuweza kufanya kumtafuta mfanyakazi ambaye anapika vizuri msosi humu ndani bwana. Sasa unaambia msosi ulikuwa ni mtamu hadi sio poa. Na baada ya muda tunamuona bidada Chika hapa akawa anaongea na mamake. Akasema ni mama, huwezi kaamini, sisi tunasema tunaishi huko. Huko sisi hatuishi mama, watu wanaishi wenye wapo huku. Yaani mama, nimekuja huku nimekutana na bonge la nyumba. Yaani mama, nyumba ni kubwa. Na huku maswala sijui ya kuni, sijui mani swala ya nini ya mkaa hayapo. Yaani huku ni umeme tu na gesi mama ndio vinavyotumika. Na kingine mama, saizi huku unaogea bomba la mvua mama, ni kuenjoy maisha safi hadi sio poa bwana. Ipo siku mama na wewe nitakuja nikujengee nyumba kama hii bwana. Sasa nilikuwa bidada alikuwa anamwahidi mamake kuwa ipo siku naye atakuja mjengee mamake nyumba kama hii. Ngoja apambane bwana. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena tunaona kuna ugeni hapo ulikuwa unaweza kuwasili. Alikuwa ni nani? Alikuwa ni hapa mshikaji anaenda kwa jina la William. Alikuwa ameweza kuwasili siku ya leo hii. Ni kwamba mshikaji William ni mdogo wa Rubeni bwana, na huyu mshikaji alikuwa zake wapi?
Alikuwa zake Marekani na siku leo moja kwa moja alikuwa ameweza kutimba hapa sasa. Kwa mwanamama alikuwa na fly kinoma noma. Wakati moja kwa moja ni kwamba kama amekuja Chika. Sasa karibu bosi mdogo, karibu sana bosi. Mimi hapa naitwa Chika bwana, na mimi hapa ndo steering wa humu ndani. Yaani ni kwamba kwenye masuala ya mapishi, hey, mimi unitoi hata kidogo bwana. Na hapa ndipo nimekuandalia bonge la msosi na uhakika lazima utaenjoy msosi wangu. Hey, karibu ndani wewe ukaenjoy msosi. Mwanamama akamwambia huyu hapa anaitwa Chika bwana, ni mcheshi hadi sio poa bwana. No mpate kumzoea. Basi moja kwa moja kwa mshikaji akawa anaingia zake ndani, lakini huku akiwa anamwangalia Chika hadi sio poa bwana. Na uweza amini kwamba muda ulivyofika ni kwamba mshikaji akawa anapata zake pale msosi, na uweza amini kwamba mshikaji alikuwa anausifia msosi hadi sio poa bwana. Na hapa moja kwa moja ni kwamba mwanamama akawa anasema usijali bwana, kwamba hii misosi utakula sana, maana tulishapata mtaalamu wa kupika hii misosi. Mshikaji akamwambia kaka na shemeji, unajua kuna kitu kingine sijawaambia bwana, ni kwamba kitu kingine kilichonileta hapa Nigeria, nimekuja kuoa bwana. Shaoa narudi zangu Marekani. Sasa ni kwamba mwanamume alifly kinoma noma baada ya kusikia mshikaji amepata mwanamke wa kuweza kumuoa bwana. Sasa na mshikaji akamwambia mwenyewe atakuja kesho hapa, mtamuona kabisa. Sasa kwa mshapata na mwanamke? Sasa ndio nimeshapata mwanamke, kwa siku ya kesho atawasili hapa bwana. Sasa ni kwa mwanamume alishangaa kinoma noma bwana. Sasa ni kwa mshikaji ameshajipanga kwa kila kitu bwana, anataka aweze kuoa, aweze kufanya, aweze kwenda na huyo mwanamke huko Marekani bwana. Sasa ni kwa mwanamume alifly na mshikaji ndio usiseme bwana. Kwa sababu gani? Mshikaji kipindi cha nyuma alikuwa anapenda wanawake hadi sio poa bwana, na hichi kitendo kakake alikopiga kipendi. Lakini leo hii baada ya kusikia mshikaji amepata mwanamke anataka aweze kumuoa, sasa ni kwamba brother alifly kinoma noma bwana. Alimwambia mshikaji huo ndio wanaume sasa. Sasa basi bwana, tunakuja upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona bidada Chika. Sasa unaambia bidada Chika kila siku kwake yeye ni furaha bwana, yaani kuenjoy hadi sio poa. Wakati moja kwa moja kama amekuja mshikaji akana muona bidada Chika pale akana arudi, akashangaa huyu mwanamke vipi huyu? Sasa ni kwa bidada Chika anarudi anarudi, ile kugeuka kashangaa namuona mshikaji. Akasema ah, bosi mdogo, naona una enjoy tu kuniona hapa narudi. Akasema naona yeye unarudi rudi hapa, na hiyo nyimbo imenikumbusha sana bwana, maana hiyo ni nyimbo ya zamani kweli kweli bwana. Nilikuwa naomba tuweze kucheza wote hiyo nyimbo. Akasema nataka tucheze wote. Akasema ndio nataka tucheze wote hiyo nyimbo. Basi moja kwa moja kwa mshikaji akawa amejoin pale ili waanze kucheza na bidada bwana. Na akawa anacheza na akawa anafurahi. Na siku iliyofuata tunamuona mshikaji amekuja na demu wake bwana, na huyu demu wake anaenda kwa jina la Viola bwana. Lakini unaambiwa bidada na matambo kinoma noma, ni kwa bidada na madharau mwanzo mwisho. Na hapa Ruben pamoja na mkeka kama ameweza kutimba na mshikaji kama amewatambulisha pale kwa bidada, na bidada pale kama amewasalimia. Mwanamke akasema kumbe ni mrembo hivi, karibuni karibuni jamani mezani, chakula kiko tayari. Basi moja kwa moja ilibidi wafanyeje, waweze kukaa zao mezani ili waweze kupata chakula. Na bidada hapa moja kwa moja kana hudumia hudumia, lakini uweza mimi kwa bidada wakati anamimina pale, kwa bahati mbaya kama amemiminia pale bidada ile juice, sasa alikula kibao kimoja safi sana ese. Kwamba kaambia mpuzi kudadeki zako wewe, yaani animwagia mimi juice. Mshikaji akamwambia ah, jamani Viola, ni bahati mbaya. Ni bahati mbaya kivipi bwana? Ameniharibia gauni langu. Anafikiri gauni nimenunua hapa Nigeria, ili gauni nimetoka nalo mimi Marekani. Anajua bei gani linauzwa ili gauni. Lakini mwanamke akasema jamani, ni bahati mbaya. Ni bahati mbaya kivipi bwana? Kwanza ameshaniboa mimi hata chakula sikitaki. Akawa ameondoka zake pale. Sasa uweza mimi kwamba bidada kama nilivyokuambia kuwa na matambo hadi sio poa bwana, kama zile chakula na kama ameondoka. Mwanamke akamwambia bwana Chita, wewe achana naye bwana, hebu nenda kachukue kitu uje ufute fute hapa. Na mwanamke pale akana muomba msamaha mshikaji, maana ilikuwa ni bahati mbaya bwana. Ndio hivyo, ni kwamba mpenzi wake ameweza kumwagiwa nini? Amemwagiwa kile kinywaji. Na siku ya leo tunamuona bidada Chita hapa pamoja na bidada ya Viola bwana. Sasa uweza amini kwamba bidada ya Viola alikuwa anajioshea kwa nani? Anajioshea kwa Chita, na alikuwa anadai kuwa yeye anajua kupika kinoma noma. Sasa leo nataka niandae msosi, nimwandalie mpenzi wangu bwana, msosi mmoja mtamu hadi sio poa bwana. Sio nyewe mnapika pika vyakula yenu ya huku si Afrika Afrika. Yaani nataka niwapikie chakula cha Kimarekani kitamu hicho. Hey, yani kwamba pilipili inakuwa ni kwa wingi na chumvi inakuwa kwa wingi, naweka na sukari. Bidada akasema hey, unaweka na sukari? Akamwambia naweka sukari. Akasema jamani, unaweka sasa sukari kwenye mboga? Mapishi gani hayo? Akamwambia wewe naomba ujishikilie wewe. Wewe unataka ushindane na mimi? Wewe mimi najua wewe ni kalungu, wewe maskini maskini wewe. Huwezi ukashindana na mimi kupika hata kidogo bwana. Unajua mimi nimetoka zangu Marekani, kwa hiyo najua vitu vingi. Usiniletee mambo yako ya kipuzi puzi hapo. Nimekwambia mimi najua kupika, tulia nipike hapa msosi, wewe tulia nipike msosi. Wewe bwege nini? Bida akasema basi hamna shida, wewe pika msosi unavyojua wewe bwana. Uweke sukari, uweke chumvi, utajua mwenyewe. Basi moja kwa moja kwa bidada kama endelea zake pale kupika. Na baada ya muda moja kwa moja kwa bidada kama ameenda kumchukua mshikaji nani? Mshikaji William. Akamwambia mume wangu, hebu kaa hapa leo hii ule chakula bwana, cha Kimarekani. Akamfunulia pale msosi bwana. Si nilikuwa mshikaji kweli kaona msosi mashallah, msosi ni mzuri. Akamnia pale maji, akamwambia mke wangu, msosi ndio umepika wewe? Akasema ndio nimepika mimi, kula. Mshikaji alivyoonja tu ule msosi, sasa huwezi amini kwamba msosi ulikuwa ni mbaya kinoma noma. Yaani mshikaji alikuta msosi una pilipili, chumvi, sijui sukari. Sasa nini ulichopika? Sasa jamani mpenzi wangu, nimeweka kipilipili kidogo. Sasa pilipili gani wewe? Chumvi kali humu. Sasa basi moja kwa moja ibidi bidada aweze kuonja. Akasema msosi ni mbaya kinoma noma, unaambia huyu bidada hajui kupika hata kidogo. Yaani mshikaji akamwambia ina maana wewe hujui kupika? Sasa jamani ni bahati mbaya Andalia msosi mwingine, akasema achana nao bwana. Siwezi amini kwa mshikaji akawa ameinuka zake na kama ameondoka zake, maana ndio hivyo, ni kwa bidada hapo alipo hajui kupika hata kidogo bwana. Sasa ni kwamba ni mrembo tu lakini kupika hajui. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona bidada bwana kana anatengeneza zake kitu. Ni kwamba bidada kama amejichimbia huko nani na kana andaa zake kitu hapa ili aweze kukiwasha. Wakati wote tunamuona mwanamama hapa kana muita Aviola, Aviola. Kana shangaa huyu Aviola yuko wapi? Moja kwa moja ilibidi mwanamama aweze kufanya aweze kuchungulia dirishani, akamwona pale Aviola yuko zake anatengeneza kitu ili aweze kukiwasha. Akaona ni macho yangu nini? Aviola ina maana anatumia vitu. Kweli Aviola bwana, namuona kabisa ni yeye pale anaandaa zake pale kitu ili aweze kukiwasha. Sasa ni kwa mwanamama alishangaa kinoma noma. Kweli hapa William mwanamke hapa. Aviola huku yeye yuko busy anajua mtu amuoni. Akamewasha zake pale kitu ili kuanza kufanya ili kuanza kukivuta. Sasa naweza amini kwamba siku iliyofuata tunamuona bidada Aviola anatoka wangu wangu. Mimi naondoka. Sitaki mimi kukaa kwenye hii nyumba. Ilibidi waulize shida nini Aviola? Akasema mimi sitaki kukaa kwenye hii nyumba bwana. Sasa moja kwa moja kwa bidada akawa ameondoka zake bwana. Ruben hapa akamuuliza dogo, nini shida? Nini kinaendelea? Mbona mwenzako anaondoka kabla hata ya harusi? Akasema yani kaka, huyu mwanamke ananichanganya sana kichwa. Yani mimi sielewi nini shida. Ni kwamba mwanamke amekuwa yani sielewi anatumia pesa vibaya mno bwana. Yani kwamba amekuja jana ametumia zaidi ya milioni 10. Na bado tena alikuwa anataka tena milioni 5 nimpatie. Mimi nimemwambia subiri, lakini nashangaa amekasirika eti anaanza kuondoka. Mshikaji akashangaa sasa, hey. Yani kama mwanamke anataka pesa hivyo basi huyo sio mwanamke. Bidada akamwambia hata hivyo ni bora ameondoka bwana, maana huyo sio mwanamke. Yani huyo sio mwanamke kabisa. Nimemkuta kabisa yupo kuwasha kitu cha Arusha. Mwacha aondoke. Mbona wanawake ni wengi shemeji yangu? Wewe usiwe na wasiwasi, utapotaka tu mwanamke wewe niambie mimi nitafanyaje? Nitakutafutia mwanamke mzuri, utakuwa naye bwana. Lakini huyo mwanamke mimi sijampenda hata kidogo bwana. Mwanamke gani anatumia kitu cha Arusha? Aisee, moja kwa moja ni kwa mshikaji akaa anacheka kinoma noma. Shemeji yake alikuwa anamfurahisha hadi sio poa bwana. Alikuwa anamwambia kuwa kama anataka mwanamke basi moja kwa moja amwambie yeye atafanyaje, atamtafutia mwanamke ambaye ni super. Basi bwana, tunaona kitime fulani hivi tunamuona nani? Tunamuona bidada Chika. Kama kawaida yake bwana, Chika ni kucheza tu. Humu tu, humu tu. Mshikaji kama amekuja hapa anashangaa, Chika yuko busy kinoma noma anacheza cheza bwana. Sasa uweza amini kwa mshikaji mdogo mdogo akawa anajikuta anavutiwa na nani? Anavutiwa na Chika bwana. Sasa jamani, mwanamke mwenyewe si ndio huyu jamani? Ese. Basi moja kwa moja tunaona kitime fulani hivi tunamuona mshikaji hapa kana anaongea na simu. Na uweza amini kwamba mshikaji alikuwa leo ana hasira kinoma noma. Kwa sababu gani? Vijana wake alikuwa amefanya kazi vibaya mno bwana. Kwa moja kwa moja kwa mshikaji kaona anawasha moto hapa hadi sio poa bwana. Wakati moja kwa moja kama amekuja nani? Amekuja bidada Chika hapa kana anashangaa mshikaji ana hasira hadi sio poa bwana. Akamwambia ah, jamani bosi mdogo, sio vizuri hivyo kupiga kelele bwana. Unajua ni kijana mdogo, ukiona kuwa na miasira hasira hivyo utazeka mapema. Hizo hasira hazihitajiki. Kitu kinachohitajika ni kuweza kukaa, kuangalia tatizo liko wapi, uweze kufanya, uweze kulirekebisha. Ndio kitu cha msingi hicho bwana. Sasa uweze amini kwa mshikaji akanapewa maneno fulani hivi na bidada bwana. Na bidada akamwambia nataka nikutoe hasira zako bwana. Sasa ngoja nikufanyie kitu fulani hivi hapa. Moja kwa moja kwa bidada akaanza kucheza bwana, ni kumfanya mshikaji aweze kuondokana na zile hasira. Sasa ni kwa mshikaji mdogo mdogo akaanza kucheka zake pale, akasema hey, hicho kitu ndio ninachokitaka. Mimi nataka uweze kuwa na furaha bwana bosi. Masuala kununua nayo sio mazuri hata kidogo. Ah, tulie hapo. Niweze kukuletea glasi ya juice ili uweze kufanya uweze kuenjoy. Moja kwa moja kwa bidada kama ameondoka zake, akamwambia hebu tulia hapo hapo usiondoke sawa? Nakuja. Sasa moja kwa moja kwa mshikaji tu vitu tudogo tudogo tu. Tukawa tunamfanya mdogo mdogo aweze kujikuta anampenda nani? Anampenda bidada Chika bwana. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona nani? Tunamuona hapa mshikaji Ruben akiwa na mke wake wametulia zao. Na moja kwa moja ni kwa mshikaji hapa William kama ameweza kutimba bwana. Sasa na mshikaji William akamwambia kaka, kuna kitu siku ya leo nataka niweze kufanya niweze kuambia bwana. Ni kwamba mimi nimepata mwanamke. Nimepata mwanamke akuweza kufanya kuweza kumuoa. Akaanza kushangaa, umpata mwanamke, mwanamke gani wewe uliyempata? Mwanamke gani? Lakini mshikaji akamwambia mwanamke mwenye nimempata ni huyu hapa mfanyakazi wa humu ndani bwana. Sasa huyu Chika huyu. Ni kwamba kila mtu akawa anashangaa Chika, Chika huyu mfanyakazi wa humu ndani ndio umempata, ndio nataka umuoe. Mwanamume akashangaa kinoma noma. Mambo gani tena haya jamani? Una uhakika kabisa unataka umuoe Chika wewe? Una uhakika? Nimeona Chika ni mwanamke mzuri bwana na ananifaa kabisa shemeji, na ndio maana nimekuja kuambia hilo swala. Mshikaji akasema ni jambo zuri mdogo wangu kama umeweza kufikiria hivyo, maana hata hivyo Chika ni mwanamke mzuri na ana tabia nzuri kinoma noma. Lakini mwanamume akamwambia lakini umeongea na Chika? Sijaongea naye bado, lakini Chika ni mtu mzima bwana, ni kwamba tunaweza kumuelekeza ataelewa. Na mwanamume akamwambia basi ni jambo zuri kama ndio ulivyofikiria hivyo. Na moja kwa moja ni kwamba akanampa hongera mdogo wake bwana kuweza kufanya machaguo sahihi bwana, kuweza kumuoa nani? Kumuoa bidada Chika bwana. Mshikaji akasema hebu kwanza nikaandae maandalizi hapa ili niweze kufanya niweze kumvisha pete bidada nani? Bidada Chika bwana. Sasa ni kwa mshikaji moja kwa moja akamenyuka zake kwenda kufanya maandalizi ili aweze kufanya aweze kumvisha pete bidada nani? Bidada Chika. Basi bwana, baada ya muda tunamuona nani? Tunamuona mshikaji hapa kama amemuita Chika, na wakati huo alikuwa nani? Alikuwa na huyu mwanamama Naomi bwana. Mshikaji leo hii alikuwa amemnunulia bidada Chika zawadi kama zote, akamwambia hizi hapa zote ni kwa ajili yako bwana. Sasa kama bidada Chika kana shangaza, kwa ajili yangu kivipi bosi mdogo? Mbona sielewelewi? Hizi zawadi unanipatia za nini? Vipi madam? Bosi mdogo ana maana gani kunipatia mimi zawadi? Akamwambia bwana, hebu pokea hizo zawadi bwana, hizo zawadi umepatiwa wewe. Na hizo ni nguo inabidi uweze kufanya uende kwa badilisha. Ni kwamba Surprise umeandaliwa bwana, na hiyo surprise inaweza kubadilisha maisha yako kabisa Chika. Bidada anashangaa, surprise? Akamwambia ndio bwana, hebu uchukue hizo nguo tangulia nazo chumbani kwako kule moja kwa moja, mimi nakuja kwa ajili ya kukuseti ili uweze kuiona hiyo surprise tuliyoweza kukuandalia. Basi moja kwa moja ni kwamba bidada baada ya muda ilibidi afanye aje kumseti seti hapa bidada Chika ili aweze kukaa fresh kinoma noma. Bidada kana shangaa leo anapigwa pigwa makeup hapa, anawekwa vizuri, amevalishwa nguo nzuri, kuna nini leo, surprise gani hiyo? Na baada ya muda uweze amini kwamba bidada aliweza kuteremshwa huku chini bwana, aje aione hiyo surprise yenye imeweza kuandaliwa na nani, na mshikaji bwana. Sasa bidada kana shangaa, mbona kumepambwa sana hapa, pana nini kinachoendelea? Nini kinachoendelea jamani hapa? Mbona sielewelewi? Ile bidada amezubazuba tu moja kwa moja ni kwa mshikaji kama amewasili nyuma yake bwana. Bidada anageuka, anashangaa mshikaji amepiga goti bwana, akamwambia Chika, uko tayari niweze kukuoa? Bidada anashangaa, uweze kunioa bosi? Kivipi uweze kunioa mimi? Mbona sielewelewi? Hii ndio surprise mliokuwa mmeniwekea? Mwanamama akasema ndio, hiyo ndio surprise yenyewe. Mshikaji akasema mimi nataka nikuoe Chika bwana. Uko tayari kuwa mama watoto wangu? Uko tayari kuwa mke wangu? Bidada akasema hapana, hapana, haiwezekani bwana. Mimi siwezi nikaa na wewe. Yaani mimi sina hazi kabisa kuwa na wewe. Mimi ni mtoto tu wa mtaani kule Kalungu yeye. Niweze kuwa na wewe kweli? Mwanamama akamwambia Chika, kubali bwana. Lakini Chika akasema hapana bwana, haiwezekani. Mimi sina hazi kabisa kuwa na wewe jamani. Mimi siwezi nikaolewa kabisa jamani. Mimi siko tayari. Sasa uweze amini kwa bidada alipata wengi kinoma noma bwana. Sasa ni kwamba aliona ni taarifa ngeni bwana za yeye kuweza kuolewa bwana. Yaani leo hii yeye aolewe na tajiri? Hapana bwana, na yeye anajichukulia ni mtoto wa mtaani. Ni kwamba bidada alitoka nduki kinoma noma bwana. Sasa ni kwamba kila mtu hapa kana anashangaa. Mwanamume ilibidi aweze kuchukua jukumu la kuweza kumfuata Chika na kumuelekeza vizuri bwana hilo swala, maana ndio ni kwamba hilo swala lilikuwa ni swala geni kwa bidada Chika. Na huku mshikaji Ruben akana anampa moyo mdogo wake, kana anamwambia mdogo wangu inabidi uweze kukaza bwana. Hakuna mwanamke sahihi ambaye utampata kirahisi rahisi kwenye maisha yako bwana. Sasa basi bwana, tunamuona nani? Tunamuona bidada huku upande wa pili Chika. Anasema amekuja wangu wangu paka wapi? Paka huku chumbani, akana shangaa. Ilibidi moja kwa moja achukue simu aweze kumpigia mama yake bwana. Sasa maana haelewelewi nini kinachoendelea. Akamwambia mama, jamani, mimi sielewelewi jamani, uweze amini eti mimi leo hii eti nataka nivishwe pete na yule mdogo wa bosi. Mimi maskini kweli niweze kuolewa na mdogo wa tajiri? Lakini mwanamume alimwambia mwanangu, hiyo ni bahati kubwa sana. Umebahatika sana mwanangu. Inabidi uweze kukubali. Sasa mama naye unakubali? Akasema mwanangu kubali, uweze kuvishwa pete bwana. Sasa bidada akasema jamani, lakini mama mimi mama bado mtoto. Sasa ni kwa bidada yeye akana dai yeye bado mtoto bwana, kwamba masuala ya kuolewa hayuko tayari. Lakini moja kwa moja ni kwa mwanamume aliweza kutimba hapa na aliweza kumuelekeza kila kitu bwana. Lakini Chika akasema hapana, mimi siko tayari. Masuala ya kunjunjana njunjana mimi siyataki kabisa. Bidada akawa anacheka, lakini mwisho wa siku ni kwa bidada Chika ilibidi afanye aweze kukubali bwana, maana ndio ni kwa bidada aliweza kumuelezea kila kitu bwana. Na uweza amini kwa mshikaji ilibidi aweze kupiga goti, aweze kumvisha pete nani, aweze kumvisha pete bidada bwana. Bidada hapo alipoelewi hata nini kinachoendelea bwana. Mpe mikono akuvishe pete. Bidada kama ametoa mikono yote miwili. Moja kwa moja ni kwamba mshikaji ilibidi achague mkono akaweza kumvisha pete bidada, na kama amemvisha pale pete bidada bwana. Ni kwamba ilikuwa ni flag noma noma baada ya mshikaji kuweza kumvisha pete bidada bwana. Na tarehe ya harusi ikawa moja kwa moja imeweza kupangwa bwana. Sema kwamba hapa kinachosubiriwa tu ni harusi ili mambo yote yaweze kukaa sawa bwana. Na uweza amini baada ya mwezi mmoja kuweza kupita tunamuona nani? Tunamuona mshikaji aliweza kumuoa bidada bwana. Sasa na uweza amini kwamba mshikaji pamoja na bidada saizi ni mke na mume. Na hapa mshikaji alikuwa anamshukuru kaka yake kuweza kumsaidia na kuweza kumfanya aweze kufanikisha kumuoa bidada nani? Bidada Chika bwana. Na mwanamume mpaka anampa hongera mtoto wake, maana ndio ilikuwa mtoto wake ameweza kupiga hatua nyingine tena bwana, kuweza kupata mume na kuweza kuolewa. Kwa hiyo moja kwa moja kwa mwanamume kana msimu mtoto wake aweze kuwa mvumilivu. Ndoa ina mambo mengi bwana, kuna kukwazana, lakini mwisho wa siku tofauti zao waweze kuzimaliza na mambo yaweze kukaa sawa bwana. Sasa na bidada aliweza kumuelewa vizuri mamake bwana. Sasa na uweza mimi kwa moja kwa moja tunamuona bidada hapa akawa amekuja zake huku chumbani. Mshikaka anashangaa, wewe mbona mpaka sasa hujavua nguo? Sasa jamani, mimi nalala hivi hivi. Sasa unalala hivi kivipi? Sasa ndio mimi nalala hivi bwana. Maana nasikia kuwa watu wakioana huwa wananjunjana. Mimi siko tayari kunjunjana. Mshikaka sasa umeshaolewa wewe saizi mke wa mtu, unaogopeje kunjunjana? Hebu badilisha zako hizo nguo. Sasa ni kwa bidada alikuwa anaogopa kubadilisha nguo na alikuwa anadai kuwa anaogopa kunjunjwa na mshikaji bwana. Na uweza mimi kwa bidada baada ya muda ilibidi afanye aweze kubadilisha nguo, lakini bidada alikuwa amejiseti kinoma noma, ni kwamba alivaa manguo kama yote. Mshikaji akamwambia wewe manguo hayo yote ya nini? Akana msogelea pale amkumbatie. Sasa ni kwa bidada alimsukuma mshikaji akasema naomba niache, naomba niache. Mshikaji alimvuta bidada, lakini bidada alitoka nduki kinoma noma bwana. Sasa ni kwa bidada hataki kutafunwa kitumbua na mshikaji bwana. Sasa kama ametoka nduki hadi huko sebuleni. Jamani mama mama, nini shida wewe? Tatizo nini? Naona William anaanza kunishikashika, sijui anataka nitafune kitumbua. Mama kama amekuja, nini shida mtoto wangu? William kula anaanza kunishikashika eti anataka nitafune kitumbua. Ni kwa kila mtu akana shangaa hii mambo vipi? Mwanamume ilibidi aweze kumwambia mtoto wake kwa mwanangu, wewe hapo ulipo umeolewa saizi. Wewe ni mke wa mtu bwana. Na huyo mume wako ndio mwenye mamlaka kuweza kutafuna hicho kitumbua. Wewe unafikiri hicho kitumbua usipompa mume wako nani mwenye atakitafuna hicho kitumbua? Mume wako pekee ndio mwenye mamlaka kuweza kukitafuna hicho kitumbua mwanangu. Anapohitaji kitumbua inabidi uweze ufanyeje? Uweze kumpatia. Bila ibidi amgeukie Naomi akamwambia dada, ina maana hichi kitu nao ulikutana nacho? Akamwambia hicho kitu ni cha muhimu, maana wewe hapo leo hii unaolewa ili uweze kuwa na familia, uweze kuwa na watoto wengi. Kwa hiyo huwezi kuwa na watoto bila kunjunjana, inabidi uweze kunjunjana, uweze kupata mimba.
Kama nilivyopata mimi hapa, na mwisho siku uweze kuwa na watoto. Kwa hiyo umenjunjana na hiyo mimba nikaingia. Akamwambia ndio, lazima unjunjane ili mimba iingie. Inaweza kaingia hivi bila kunjunjana? Hebu nenda kampe mwenzako kitumbua bwana. Ukiona mbania bania hivyo, mama atakuwa anachepuka bwana. Na baada hapo moja kwa moja kwa bidada kama ameondoka, lakini bidada kaanza mambo gani jamani? Kwa ndio naenda kutafuna kitumbua mimi hivi I say. Na uweze amini baada ya wiki 2 kuweza kupita, tunamuona mshikaji Ruben hapa akiwa na mke wake bwana. Mshikaji William alienda kumtafutia bidada Chita passport ya kuweza kusafiria bwana. Maana ndio hivyo ni kwamba ameshamuoa bidada hapa, na kilicho bali kimoja kwa moja ni kwamba bidada pamoja na mshikaji ni kwenda zao wapi? Ni kwenda zao Marekani bwana. Kwa bidada saizi ana sepa zake na kwenda zake wapi? Anaenda zake Marekani bwana. Sina mshikaji akanambia jamani, ndawamisi kinoma noma bwana. Na uweze amini baada ya mwezi mmoja kuweza kupita, tunamuona bidada Naomi siku ya leo hii ilikuwa ni siku yake ya kuweza kujifungua bwana. Na hapa moja kwa moja ni kwamba uchungu ulikuwa umembana hapa ese. Uweze amini kwamba mlinzi pale anahangaika, jamani tumsaidie, tumsaidie, fanya haraka wewe, nenda kawashe gari, fanya haraka nenda kawashe gari kule bwana, tumpeleke hospitalini. Na uweze amini kwamba bidada alipelekwa wapi? Alipelekwa hospitalini bwana. Na baada ya muda tunamuona bidada Chika hapa akiwa na mshikaji wako zao kwa Marekani, sasa maisha safi hadi sio poa bwana. Na hapa moja kwa moja ni kwamba alikuwa anaongea video call na nani? Na mama yake hapa pamoja na mshikaji pamoja na bidada Naomi. Unaambia bidada Naomi alishajifungua saizi yuko fresh kinoma noma bwana. Na hapa alikuwa anafurahi kinoma noma kuongea na bidada Chita pamoja na nani? Pamoja na mshikaji bwana. Na unaambia mshikaji pamoja na bidada saizi wanapendana na maisha yao ni safi hadi sio poa bwana. Na huu ndio mwisho wa picha yetu bwana. Asante kuona mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, comment na kushare.